Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Ni kipindi Nuru ya Dunia leo tarehe 10 mwezi wa 7 2026. Karibu tena katika kipindi chetu ndugu mpenzi mtazamaji, kama kawaida nipo naye mgeni wetu ambaye si mwingine tulikuwa naye katika juma lililopita akifahamika kama Ustadh Arshad. Karibu sana ndani ya studio zetu, na leo hii tungependa tuweze kuongelelea masala tofauti na yale ambayo kwamba tuliweza kuiongelelea katika kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita tuliweza kuongelelea ni nini Uislamu, lakini juma hili ningependa tuweze kuongelea kuhusu swala, kwa sababu baada ya ufahamu Uislamu kinachofuatia mbele yake ni swala. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, nitaweza kumkaribisha Ustadhi Arshad aweze kuwasalimia, alafu tuweze kuendelea na kipindi chetu siku ya leo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Sheikh Adam, shukran sana kwa fursa hii tena adhim. Tumeweza kukutana tena na pia nashukuru kwa kunipatia fursa hii kuweza kujumuika nanyi katika kuelekeza masala ya jamii na Uislamu.
Naam.
Mwanzo kabisa umeweza kuzungumzia suala la swala. Ni suala ambalo ni kubwa na ni pana. Wako mashekhe wetu wakubwa wakubwa ambao wamezungumzia sana ile suala la swala na hawajalimaliza, na pia ni jambo ambalo kwa ukubwa wake kuna ikhtilafu nyingi, kuna mambo mengi ambayo watu wametofautiana katika suala la swala. Kwa hivyo labda tulizungumza kwa uchache, kwa sababu hata tukisema tulizungumza lote leo hatuwezi kulimaliza.
Ndio.
Naam, Sheikh Adam.
Naam, basi huyo ndiye mgeni wetu ambaye si mgeni kwa sasa, kwa sababu juma lililopita tulikuwa naye na sasa hivi tunazidi kusonga naye moja kwa moja tuweze kuianza mada yetu ya siku hii ya leo. Na kwanza labda tuweze tu kumfahamisha mtazamaji ambaye kwamba anatutizama, labda ni mtu ambaye kwamba ameweza kusilimu katika siku mbili ambazo kwamba zimeweza kupita. Je, hii swala ni nini katika Uislamu? Ni kitu gani haswa mpaka kimekuja kimeitwa swala?
Naam. Mwanzo kabisa Sheikh Adam, katika ile Ijumaa iliyopita tulikwenda kuzungumzia kuhusu Uislamu.
Naam.
Na Uislamu kama dini, Uislamu kama sheria, Uislamu kama mfumo umejengwa na vitu kadhaa ambavyo ndio vimeujenga Uislamu. Tutasema kama nguzo, maana kwamba kuna vitu ambavyo hivyo vitu ukivifanya viwili, vitatu, vinne, vitano ndio vimeshikilia Uislamu. Sasa ule Uislamu ili uweze kukamilika kwamba huu ni Uislamu, kuna nguzo tano ambazo lazima wale Waislamu wawe wameweza kuzitekeleza. Nguzo ya kwanza ni kukubali na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mungu mmoja, na kukiri pia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wetu, ndiye nabii wa mwisho, ndiye nabii wa ulimwengu mzima. Alafu pia baada ya hapo utapata kuna kitu cha pili ambacho lazima ukitekeleze, kuswali. Ukisha swali utapata kwamba kuna kitu cha tatu ambacho lazima ukitekeleze, kutoa zaka. Ukishatoa zaka kuna kufunga, alafu ukifunga kuna kwenda hija. Kwa hivyo sasa unapata kuna misingi mitano ambayo hiyo misingi ndio imeishikilia, ni kama pillars zilizoshikilia nyumba ama zilizoshikilia jengo fulani, ambazo pila hizo zisipokuwa strong zitashindwa kudhibiti uzito wa lile jambo. Kwa hivyo swala inakuwa miongoni mwa zile strong pillars ambazo zimeweza kushikilia Uislamu kwa ujumla. Na kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba swala ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu ambazo bila swala Uislamu hauwezi kuwa umesimama kisawasawa.
Naam.
Kwa hiyo swala ndio pila kubwa kabisa ambayo kwamba hiyo ndio kila kitu katika huno Uislamu, kwa sababu katika zile nguzo tano ambazo kwamba umeweza kuzitaja, shahada ya kwanza ambayo ni kutamka na kukiri kwa ulimi, inayofuatia ni swala.
Inayofuatia ni swala. Kwa hiyo unaweza kusema nguzo kubwa kabisa ni ile shahada, kwa sababu hata ili uswali mpaka uwe umetamka shahada, mpaka uwe ni Muislamu.
Ndio.
Kwa hivyo zile nguzo nadhani katika ule mpangilio ambao tumekuja nao, moja inakuwa iko na umuhimu kuliko nyingine. Sasa shahada iko na umuhimu, alafu swala inafuatia. Baada ya kuswali kuna kutoa zaka, baada ya kutoa zaka kuna kufunga Ramadhani, alafu baada ya kufunga Ramadhani kuna kwenda hija. Kwa hivyo swala inaweza nikasema ndio second most important pillar katika Uislamu.
Sasa ni kwa nini hii swala imeweza kupatiwa nafasi kubwa kuliko ibada zingine? Kwa sababu tumeambiwa mtu anapoenda haji anasamehewa madhambi yake, lakini kwa nini swala imepatiwa nafasi kubwa na ambayo imeweza kubeba kila kitu?
Kama itakuwa nimelielewa swali lako vizuri, itakuwa tunajaribu kuangalia ile nafasi ya swala katika dini kwanza.
Naam. Ndio.
Na kama ulivyosema ni kwamba swala imepatiwa nafasi kubwa katika dini. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kuna aya ambazo ametoa amri, wa aqimu salata wa atu zakata. Mwenyezi Mungu akizungumza inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu akizungumza wa'mur ahlaka bisalati wastabir 'alayha, na baadhi ya aya nyingi ambazo zimekuja kutuonyesha kwamba swala ina nafasi kubwa sana katika jamii. Ukiwacha Qur'ani pia utakuja kwa hadithi za Mtume, utaona kwamba kuna baadhi ya hadithi ambazo zinatuelezea nafasi ya swala katika Uislamu. Kwa mfano kuna hadithi Mtume anasema mtu asiyekuwa Muislamu na mtu Muislamu wanaweza wakawa wako sawa sawa katika kila kitu, katika tabia, katika mienendo, katika biashara, lakini alfarqu bainana wa bainahum as-salah, inakuwa tofauti ambayo inaweza kumtofautisha mtu ambaye ni Muislamu na ambaye si Muislamu ni swala.
As-salah.
Kwa mfano katika hadithi nyingine Mtume akazungumza akasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu, siku ya Kiyama kitu cha kwanza ambacho kitaangaliwa katika hesabu zetu ni swala, ambapo inakuwa ile swala ndiyo kama kipimo cha zile amali zingine. Kama swala itakuwa imesimama, automatically yale matendo mengine yatakuwa pia nayo yatakuwa ni mazuri. Na kama mtu atakuwa hajaweza kusimamisha swala kisawasawa, pia kuna uwezekano matendo yake mengine yakawa yako na mapungufu madogo madogo. Kwa hivyo swala, Adam, dini imeipatia kipaumbele, na hii inaweza ikategemea na malengo ya swala, kwa nini tumeambiwa tuswali. Alafu pia inaweza kutegemea na expectation ama yale ambayo tunayapata baada ya kuswali, na pia inaweza kwa generally ikawa ndio pengine silaha ya kipekee ya aina yake ambayo inaweza kutukurubisha sisi karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko matendo mengine yote. Ukiangalia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala, mfano wa swala inakuwa ni mfano wa mto ambao unapita mbele ya nyumba ya mmoja wenu. Ikiwa mtu atakuwa anaoga katika huo mto mara tano kwa siku, je, atabakia na mtu huyu na uchafu katika mwili wake? Unaona? Sasa unapata kwamba ile swala pengine ndio ibada ya kipekee ambayo ujira wake na nature yake ya swala vile ilivyo inaweza kutimiza yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka juu ya huyu Muislamu ambaye amekubali kutamka shahada na akikubali dini ya Kiislamu.
Naam.
Naam.
Sasa mimi nataka kuswali, au tuseme mimi ni Muislamu, nimeingia katika Uislamu hivi majuzi, nahitaji kuswali. Ni kitu gani kikubwa ambacho kwamba kwanza kabisa kabla niingie kwenye swala nafaa kukifanya ama kukijua?
Naam, sasa kuijua swala, Adam, swala iko na mambo Tasema sio mengi, lakini kutegemea na vile ahwali zilivyo, haya mambo huonekana kwamba ni mengi sana. Yaani mtu anaona kwamba mimi nikitaka kuswali mpaka nipitie hivi, mpaka nifanye hivi, mpaka nifanye hivi, la. Lakini kitu muhimu kwanza kukijua, kuna vitu ambavyo kwamba vinaitwa shurutu sala, masharti ya kwamba kabla uswali unafaa kufanya nini, unafaa kuwa katika hali gani.
Ndio.
Na utaona kwamba kwa haraka haraka katika shurutu sala, sharti ya kwanza ili uswali lazima kwanza wewe uwe ni Muislamu ndio uweze kuswali. Utapata katika masharti ya swala lazima uwe ni msafi ndio uweze kuswali. Usafi wa mwili wako, usafi wa nguo zako ulizovaa, usafi wa ile sehemu unayotaka kuswali. Mambo haya lazima mtu awe ameyaweka akilini kabla hajaanza kuswali. Tukija katika kuswali tutaona lazima mtu awe ameelekea kibla. Kuna miongoni mwa masharti, huwezi kuswali tu ukielekea sehemu tu unaojisikia wewe. Miongoni mwa sharti zake lazima mtu aweze kuelekea kibla. Aya, pia vile vile utaona katika masharti ya swala ni kuangalia ule wakati wa kuswali. Kila swala ina wakati wake na ina mambo yake. Kuna swala ambazo ni za sunna, huwezi kuziswali wakati ambao sio. Hata hizi swala za faradhi huwezi kuziswali wakati ambao sio wakati wa swala yake. Aya, sio wakati wake. Ukiangalia katika zile shurutu swala kuna masala ya kama mtu kuwa na akili timamu katika kuswali. Huwezi kuswali wakati wewe pengine una wazimu, maana huwezi kuswali wakati labda pengine umelewa, hujui unachokisema. Kwa hivyo hizo ndizo sheria za swala ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kufikia katika yale malengo ya ile swala. Hata hivyo vile vile utaona baada ya zile sheria shurutu sala ambazo tumezitaja, kuna vipengele ambavyo vinaitwa arkanu sala.
Naam.
Ile swala yenyewe kando na kwamba ni nguzo ya Uislamu, kuna vitu ambavyo ni nguzo ya ile swala yenyewe, ambavyo vile vitu ikiwa vitakosekana ama ikiwa utavifanya kimakosa katika ile process ya kuswali, inakuwa pia swala yako itakuwa ina mushkil. Ukiangalia vitu vyenyewe ni kama kutia nia wakati wa kuswali. Lazima nia yako iwe ni kwamba mimi nimesacrifice hii time yangu kwa sababu ya kumwabudu Mungu wangu.
Ndio.
Ukiangalia kuna takbira, ukiangalia kuna kurukuu, katika kila sekta utapata kuna mambo yake, kuna adhkari zake, kuna utulivu katika swala, ili wakati ile swala imeisha, umesema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, uwe umeweza kupata yale ambayo ulikuwa umeandikiwa uyapate katika ile swala, kama ni msamaha, kama ni utulivu, kama ni tumanina, kama ni na yale yote ambayo tunaambua kwamba tukiswali tutapata katika swala zetu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, yote ni mada kuhusiana na suala zima la swala. Tupate mapumziko mafupi, alafu turudi tuendelee.
Sasa
Naam, ni awamu ya pili ya kipindi Nuru ya Dunia. Leo hii mada kuu ni kufahamu swala, na sasa hivi tulikuwa tukiweza kuongelelea ni sala katika Uislamu, lakini kuna kitu ambacho kwamba Sheikh Arshad, community yetu sasa hivi wengi wetu ni Waislamu, lakini suala la swala ni suala ambalo kwamba watu wengi wameweza kulipuuza. Je, labda ni katika kufuatilia kwako ama katika research yako, ni changamoto gani ambazo kwamba kama community ama tuseme vijana kwa jumla wanapitia mpaka hii swala wanakwenda kuiacha?
Naam.
Au kuna dharubu yoyote ambayo kwamba mtu anaipata wakati wa kuwa anakwenda kuswali? Kuna mwingine okay, anaweza kaa akasema nitakwenda nikaswali swala fulani magharibi, lakini kile kipindi kimefika, zile ni dakika zisizozidi dakika 15, lakini kuna uvivu ambao kwamba unakwenda kumpata pale mpaka ile kipindi cha swala kinakwenda kumpita.
Na naam, kuna vitu vingi Adam ambavyo tukiviangalia vinahitaji commitment ya hali ya juu hata kuliko swala, lakini utaona watu wanavifanya bila uvivu, wanavifanya bila kukosa. Mtu anaweza akaamua kwamba wacha kila siku asubuhi mimi nitakuwa naenda zangu baharini kufanya mazoezi, na ukamwona kwamba kila siku ameset alarm mpaka ya kuenda baharini, anafanya mazoezi vizuri na hakosi.
Ndio.
Na ukiangalia ile energy ambayo yatakikana katika kufanya baadhi ya vitu ambavyo ni vigumu, ukikompea na ile energy ambayo inatakikana katika kuswali, utaona kwamba ile energy ambayo inatakikana katika kuswali ni energy ndogo sana. Yani wala sio suala la dharubu, wala sio suala ambalo pengine pia linakuhitaji labda hata wewe kutoa kulipia ili uweze kuswali.
Kulipia, ndio.
Sasa kitu cha kwanza Adam ni imani. Mambo yote ya dini yanapelekwa na imani. The higher the more faith mtu ako nayo katika dini ndio itampatia yeye wepesi wa kuweza kutekeleza mambo mengi katika dini. Sasa nikizungumza kuhusu imani, jambo la kwanza huwa mimi napenda kuambia watu ya kuwa ile swala manufaa yake mengi ambayo tumepangiwa kama Waislamu tutayapata baada ya kwamba tushaswali, yote yamekuja katika mfumo wa kiimani imani. Sio mfumo kwamba eti mtu akiswali labda atalipwa, ataona akaunti yake imeingia pesa, ama sio kwamba mtu akiswali ataona mimi nimefaidika na kitu fulani, lakini masala yake yote yanakuja kiimani imani, ya kwamba swala ndiyo ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, ukiswali riziki zako zitafunguka. Yote yanakuja katika masala ya kiimani imani. Sasa mtu akiwa pengine atakuwa ana upungufu wa imani ama ana mapungufu katika imani, lazima atakuwa ni mzito katika masala ya dini, sio swala peke yake, lakini hata masala ya dini. Kuna watu wako na uwezo wa kwenda haji lakini hawaendi, unaelewa? Kuna watu wako na uwezo wa kutoa zaka tena vizuri lakini hawatoi. Kwa hivyo sio swala peke yake, lakini mambo yote ya dini, ikiwa imani itakuwa ina mapungufu kidogo, kutakuwa na uzito katika hilo suala la hiyo dini. Tukija katika suala lingine ambalo mimi wanaona kwamba linapelekea watu wanakuwa na uvivu katika kuswali ni elimu kuhusu ile swala yenyewe. Adam, kuna watu wanaswali lakini ukiuliza yeye anajua swala percentage ngapi, anajua ana percentage gani ya elimu kuhusu swala, utapata mtu hata zile sheria pengine hazijui. Utapata mtu zile nguzo za swala hazijui. Utapata mtu katika kule kuswali kwake anaweza kuwa kuna vitu anavisema lakini hajui anasema nini. Kwa hivyo sasa inakuwa kule kukosa elimu kuhusu ile swala kunafanya mtu mpaka anakuwa ni mzito katika kuswali, kwa sababu Adam, kama ingelikuwa wallahi ukisujudu ukisema subhana rabbiyal a'la na kwa yakini wewe unajua unasema nini, ungetaka kila wakati sujudu useme hivyo, unaelewa?
Na ndio wakati ambapo kwamba kwenye sijda ndio
Uko karibu kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika swala kuna dua zingine ambazo ni nzuri sana, rabbi ighfirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Baadhi ya maulama wakasema hiyo dua haijaacha chochote katika yale ambayo mwanadamu anayataka, maghfira, ukitaka riziki, wajburni, ukitaka support ya Mwenyezi Mungu, ukitaka afya, ukitaka nini, vyote unaviomba pale.
maisha ya kiulimwengu.
Kwa hivyo wewe ukiwa unajua mimi nikiswali katika atahiyatu unasema nini, utakuwa kila wakati wewe utataka uswali ili useme. Unaona?
Ndio.
Ukija ukiangalia katika watu wakimaliza kuswali kuna zile adhikari ambazo tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ukizisema Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema katika hadithi yake, ukiswali vizuri alafu kuna zile adhkari ukizileta unasamehewa makosa yote uliyofanya baina ile swala iliyopita na hii swala uliyoiswali sasa. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo na ukijua maana yake ya sasa, Adam, huo utakuwa wewe huwezi kubali
Huwezi kubali kupitwa na kipindi cha swala fulani.
swala zikupite na vitu kama hivyo. Aya, ukija ukiangalia katika beauty of Islam, one of the beauties of Islam, utaona kwamba ile swala inaweka watu sawa. Hata gavana leo ama tuseme mheshimiwa akija akiingia msikitini akipata nafasi iliyoko ni ya pale mlangoni, ataswali pale pale. Unaona, haiswalia yeye kwamba huyu ni nani akae mbele wala wapi.
Haichagui wewe una nini.
Sasa ukiona kwamba vile ile swala inaleta watu pamoja na zile sheria za kwenda misikitini, na utapata kwamba kuna sheria ambazo zinakufanya mpaka wewe uwe msafi kila wakati, kwa sababu wewe kama unajua mimi ni mtu wa kuswali, itabidi udumu na udhu. Unaona, itabidi ujiweke katika tahara ambayo ikiingia muda wa kuswali wewe itakupata ukiwa katika hali nzuri. Kwa hivyo ukija ukiona yale manufaa na ukiwa na ile elimu generally kuhusu swala, hauwezi kupata uvivu wa kwamba
Na pia lipo funzo ya kuwa wakati mnaswali mmesimama, hata kama yule mtu ulikuwa umekosana naye hamuongei, lakini mmeshikana miguu yenu, inakuwa sababu ya kuwa kama muweze kupatana.
lazima miguu yenu ishikane na mabega yenu muweze kupatana na vitu vingi ambavyo kwamba ni vizuri Adam vimekuja na ile swala.
Ndio.
Kwa hivyo lau kama watu wangelikuwa na elimu ya pana, let's say hata more than 50% ya kuijua ile swala, wakati mwingine pia unaweza ukampata mtu anaswali ana depression, mtu anaswali kuna mental issues, lakini kwa sababu anajua anachokifanya na anajua kwa nini anaswali, utamwona kwamba mtu huyu akishamaliza kuswali, kama alikuwa ana hasira, ile hasira imepungua.
Ndio. Ndio.
Kama alikuwa na matatizo, pengine amesoma sura ambazo zilikuwa zinampatia moyo. Unaswali wakati mwingine una matatizo, lakini katika swala yako pengine umesoma Wadhuha, umesoma Alam nashrah laka sadrak, unapata zile zinakupatia. Kwa hivyo sababu ya pili ni hiyo ya kwamba watu hawaijui swala vizuri. Alafu sababu ya tatu ambayo pia naweza kuisema ni kwamba kama vitu vingine pia swala imekuja na misconceptions zake.
Ndio.
Kuna watu wako na itikadi ambazo tasema hazina uhakika fulani katika dini. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaamini mimi kama sikuswali ya subhi sifai pia kuswali ya dhuhuri na asri na swala zingine, kwa sababu nilikosa ile swala ya mwanzo.
Ndio.
Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wakivirekebisha, wakiipenda zile ibada zenyewe, wakiwa na ikhlasi, wakijua umuhimu wa baadhi ya zile ibada licha ya swala peke yake, watakuwa ni wepesi katika kutekeleza masala kama hayo.
Ndio.
Shahada.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, ni mada ambayo kwamba ipo na kina kirefu, kwa sababu kila tunapogusia ni mahali ambapo kuna mteremko na elimu zaidi ambayo kwamba inazidi kupatikana sehemu ile, lakini kulingana na wakati hatuwezi kuendelea, kwani tupatane tena katika Ijumaa inayokuja inshallah, Allah akijalia, tutakuja tuongelelee swala, kwa sababu ina sharti nyingi sana ambazo kwamba mtazamaji anahitaji kuzifahamu. Kuna yule ambaye kwamba anaswali lakini labda vile ambavyo kwamba yeye anasimama sivyo ambavyo kwamba inahitajika kusimama, vile anavyofunga swala. Kuna yule ambaye kwamba naye hajui ni wakati gani ambapo anaweza kuongea zaidi na Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote tuseme swala ndiyo ufunguo wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Niite Adam Juma, tupatane juma lijalo.